Moja kwa moja ni kutoka ndani kabisa ya kituo hiki kipya cha habari Serengeti kilichopo ndani ya hifadhi hii ya taifa Serengeti. Pamoja na uzuri wote uliopo katika hifadhi hii ya taifa Serengeti na maeneo mengine ya hifadhi za taifa, kituo hiki kimetajwa kuwa daraja muhimu katika kuhakikisha mambo yote yanayopatikana katika maeneo haya yanapatikana hapa kabla na baada ya hapa. Kutokana na umuhimu na faida ya kituo hiki katika mnyororo mzima wa biashara ya utalii katika ardhi ya Tanzania, Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa akiwa ameongozana na Katibu Mkuu wake Dr. Abasi nao wanafika hapa.
Tuwatengenezee utaratibu waweze kufika pia kwenye makumbusho yetu ya taifa ambayo ina mambo mengi sana. Inaweza ikaongeza chachu ya kupata watalii wengi zaidi, ile idadi ambayo tumeikusudia ikafika na ikaongezeka zaidi. Lakini kituo mkitangaze ili watalii wafike kwa wingi. Watalii wengi wanaokwenda pengine kule Zanzibar hawapati fursa ya kuja huku. Kwa lazima mkitangaze ili wajue wakule waje huku na wa huku waweze kwenda kule baada ya wanapomaliza utalii. Lakini pia senta hii inaweza mkaitumia mkaongeza baadhi ya content ambazo tulizonazo.
Kwa hiyo kituo hichi ambacho kimezinduliwa leo ni kituo maalum kwa ajili ya kuhabarisha na kuhamasisha juu ya shughuli za utalii katika hifadhi za taifa Tanzania. Kwa hiyo kituo kipo Serengeti na kimeshaanza kurusha matangazo mbalimbali. Kwa sasa hichi kituo watu wanakuja, watalii wanazunguka, lakini wanapata fursa ya kuingia katika hichi kituo na kuangalia vile ambavyo katika ziara yao ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti hawajaweza kuviona, lakini sisi kwa nyakati tofauti tofauti tuliweza kuvipata na kuvihifadhi hapa. Kwa hiyo anakuja hapa anapata fursa ya kuingia porini na kupata hali halisi kule, lakini baadaye anapata fursa ya kuingia kwenye hichi kituo na kuona zile taarifa au zile attractions au zile shughuli za hifadhi za utalii ambazo hakuweza kuziona katika ziara yake ndani ya hifadhi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.